Kidogo. Mimi naitwa Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi. Kitaaluma ni mwanasheria na wakili wa kujitegemea, na nimefanya kazi kama wakili kwa kitambo kidogo, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa serikalini, but I was tunasema incompatible. Nilikuwa nashindwa kuendana na mazingira. Nimewaona baadhi ya dada zangu tuliokuwa tukifanya kazi wakati huo walikuwa wadogo, Skola alikuwa msichana wakati huo binti. Kwa hiyo ni mmoja wa watu ninaowafahamu sana, kwa sababu nilikuwa mdau sana wa haki za watoto na haki za akina mama. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi serikalini kwa kipindi, nikawa kama mwanasheria Wizara Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Baada ya hapo nikaona kuna mambo ambayo nilikuwa unajua tatizo nilianzia kufanya private sector kidogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi nilikuwa ni result oriented na mara zote nilipenda kuuliza, na kitu ambacho sio sahihi sikujali cheo chako, nilikwambia hapana, ili hatutafanya. Sio kwa ujeuri, lakini nilikuonyesha vifungu vya kisheria pamoja na matamko ya kisera, ili kwa sababu niliamini mimi ndani yangu, imani yangu kubwa ilikuwa ukiwa mwanasheria wa umma sio mwanasheria wa serikali, ni mwanasheria wa nchi, wa watu. Kwa hiyo always nilitafsiri pale, na ukitafsiri kwa namna hiyo unapokuwa serikalini mara nyingi inachukuliwa kama ujeuri vile. Kwa hiyo kelele na misuguano ni mingi. Kwa hiyo nimefanya kazi pale kwa miaka kadhaa. Baadaye nikatoka nikawa wakili wa kujitegemea kwenye firm ya, nikawa partner kwenye firm ya D'Souza and Company Advocate ya Arusha. Na baada ya hapo 2014 nikaamua kusimama mwenyewe kwa kuanzisha ofisi zangu ambazo zinakwenda kwa jina la Baki Mwabukusi and Chamber Advocates, ambayo ofisi zangu ziko Mbeya. Kwa hiyo sehemu mimi ya haki za binadamu au utawala bora ni sehemu ambayo mimi nimesikia watu wakisema mnashare maumivu, nyie mmepata maumivu, nyie mnaotuangalia kwa nje mnaona tukiumia, lakini mimi ndani yangu huwa ninakuwa na furaha. Yaani ninapofanya lile jambo sijutii. Kwa sababu unapoingia kwenye maeneo ya haki za binadamu ni maeneo ambayo una expect fimbo kwa serikali zetu, expect a stick not a carrot. Kwa hiyo kila ofisi utakayoingia you are a liability not an asset. Kwa hiyo experience ya kwanza kubwa niliyoipata ni kwamba tuko kwenye nchi ambayo imeridhia mikataba yote mikubwa ya haki za binadamu unayoifahamu. Universal Declaration of Human Rights, International Covenant on Civil and Political Rights, International Covenant on Social Economy, on Economic and Social Rights. Kuna CEDAW, tunasema Convention on Elimination of All Form of Discrimination Against Women. Unatoka hapo unaenda hata ukija kwenye region unakuta African Charter on People's Rights, African Charter on the Welfare of the Child and Welfare of the Child. Kote huku nchi yetu imeridhia na ilifanya vizuri sana kuridhia, ni jambo jema. Na ukiisoma katiba yetu tumeyaweka katika article, ukianzia ile article 13 sura ya 3 pale tumeziweka vizuri, na ukizisoma kwenye katiba yetu, japo tunailaumu sana, sio mbaya kwa kiasi hiki ya mambo yanayotokea. Yaani tungeisimamia katiba kwa ukamilifu wake, tusingekuwa na feeling hizi tunazozipata kwa mambo yanayotokea. Wengi wanafikiri kwamba labda tunapata kazi hizi, mwingine akawa anasema ulikuwa wapi miaka yote? Mimi nilianza toka nikiwa ni mwajiriwa wa serikali, ulikuwa ni msimamo wangu.
Popote pale nilipokwenda, tulipojaribu kujadili au kutatua tatizo lililogusa wananchi, mimi nilitafsiri sheria na katiba kwa namna ambayo inaleta tija na kujali maslahi ya umma. Yaani kazi ya wakili au mtaalamu wa serikali au wa umma sio kuumiza wananchi, ni kuleta harmonization ili sheria zinapotafsiriwa zilete furaha. Ndio maana ya sheria. Ukiona kila unachokitafsiri majority wanalia, ina maana wrong law or it's the right law lakini wrong execution. Kwa hiyo tatizo kubwa lililoko kwenye nchi yetu ni namna tunavyofanya, na ni maadui wakubwa watatu kwa uzoefu wangu niliowagundua. Cha kwanza, uoga wa kujitakia, uoga just by choice. Pili, cheo. Tatu, ahadi za rushwa. Na hizi ndio tunazokutana nazo sana, kwa sababu kwanza wanakuanza kwa rushwa au ahadi nzuri nzuri kwamba usipige kelele sana, hii nchi sio ya kwako mwenyewe, hata waliopigania uhuru hawapo. Kwa hiyo jali watoto wako na familia yako. Hiyo ndio lugha ya kwanza unayoambiwa. So wote unaowaona ndivyo walivyo. You have to fight for yourself first.
Bwana Boniface, una dakika moja tu alafu niulize swali langu.
Sawa, asante. Kwa hiyo katika challenge yangu kubwa moja niliyoipata ni hiyo, nimeiona. Ya pili ni uoga wa vyeo, kwa sababu wengi wanaokiuka haki za binadamu wanapotuita kule wanatuambia unatuharibia kazi, unahatarisha nafasi yangu. Hawajali katiba wala sheria za nchi. Na cha tatu, uoga wa kujitakia. Wale ndio wale wanaokuja wanakukusanya ndugu wa ukoo, majirani, kwamba sasa nyamaza, hapo ulipofikia utauawa. Kwa hiyo hao ni watu watatu ambao nimewagundua katika kufanya. Labda ili niende vizuri, niende kwenye maswali ili niweze kurudi na kutoa approach ili kushare changamoto na experience nilionayo.
Asante sana, makofi. Bwana Boniface, umeeleza vizuri sana kwamba Tanzania tumeingia mikataba mingi ya haki za binadamu na kwenye katiba yetu kuna haki za binadamu, lakini sisi tunaamini haki za binadamu hazitolewi na sheria, ila zinalindwa na sheria. Kwa hiyo naomba utuambie ni kwa kiasi gani sheria za Tanzania zimeweza kulinda na kuheshimu haki za binadamu, na kama kuna sheria ambazo zinaenda kinyume na haki za binadamu Tanzania, kwa sababu ni mtaalamu wa sheria. Kwa hiyo unaweza kutuambia sheria ambazo unaona sheria hizi zinaenda kinyume na haki za binadamu. Karibu.
Asante. Unajua tunapozungumza haki za binadamu nitajikita kwenye haki za msingi. Kuna hizi haki zimeanza kuwa developed hapa karibuni, zingine sio haki za binadamu. Kwa hiyo kimsingi haki za binadamu, tunaposema haki za binadamu kuna zile ni tunasema you are being endowed by nature, kwa kuwa binadamu tu tayari una haki hiyo. Haki za kutoa maoni, haki za kuishi, haki za kumiliki mali, haki za kuheshimiwa kwa faragha ya mtu, haki ya kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria na kusikilizwa kabla ya kupewa adhabu. Hii ni baadhi ya misingi ya haki tulizonazo. Kwa hiyo kimsingi constitutionally tuna katiba ambayo inazitambua kwa kiasi kikubwa haki nyingi. Changamoto tulionayo ni kwenye enforcement, ambayo moja inasababishwa na utashi wa watu na moja inasababishwa na bunge letu kushindwa kutekeleza wajibu wake wa kuandika sheria. Upande wa utashi, nitakupa mfano. Tuna sheria inayosema haki ya kukutanika lazima uiratibu. Watu hawawezi kukutana ovyo, wakutane kwa utaratibu, kwa namna inavyowezekana. Jeshi la polisi wamekuwa vinara wa kuvunja sheria, ambapo wanaamini labda kwenye nchi kama Tanzania labda uwe CCM ndio una haki, mtu mwingine yoyote unapokutana expect the consequences. Na wanakuambia, na siku hizi hawafichi, labda nyie huko hamjui, wanatuambia kabisa kwamba tutakuua. Kwa sababu mimi nimetamkiwa kabisa tutakuua na tukikukosa utatoka kilema uliyevunjika, hutasimama tena.
They say it openly. Na ya pili ni bunge. Adui mkubwa wa katiba yetu ni bunge la Tanzania. Bunge linatunga sheria zenye majina mazuri. Yaani ukisoma sheria it is positive kwa jina, ukienda ndani inachukua haki ile. Kwa mfano, sheria tuna katiba inasema freedom of expression. Mtu ana haki ya kutoa maneno, kutafuta habari, kujieleza na kuficha faragha yake. Tuna sheria kama ya Cyber Act. Ile sheria kwa mfano kile kifungu cha 16 ni kokoro. Yaani yoyote utakayetaka kukamatwa ukutikane na shida au ufungwe na ile sheria utakamatwa. Tuna hizi sheria zetu za utakatishaji wa fedha. Ni sheria zinazokiuka kabisa katiba, kwa sababu kwanza haziangalii culture na mfumo wetu wa maisha na mfumo wetu wa kiuchumi. Kila Mtanzania wa sasa ni mhalifu wa utakatishaji fedha, kwa sababu utakuta unafuga kuku hujadeclare kipato, unalima mahindi hujadeclare kipato, lakini umekula. Ukisoma ile sheria vizuri utakuja kukuta kwamba ni kitu kinaonekana kuna kosa, yani namna mtu akutafuta pale na kukuta na kosa. Nyingine tunasema tu nyingine tunasema ni sheria ya habari. Ukisoma sheria ya habari jinsi ilivyo, inaonekana ni kama sheria inayo necessitate upate habari, lakini kimsingi inakunyima kupata habari. Tuna sheria ya mawakili. Ukisoma ile sheria inampa wakili wajibu, lakini kumbe ni kitanzi. Kadri unavyotekeleza wajibu ule, mtu akitikisa kile kitanzi umeondoka, wewe sio wakili tena Tanzania. Lakini ni ukiisoma kwa muktadha wake utaiona inakupa haki za kikatiba. Kwa hiyo kuna baadhi ya sheria ambazo zinachangiwa na bunge letu kutokufanya kazi yake kwa ufasaha katika uandishi wa sheria.
Asante sana Boniface. Sasa kwa kumalizia, tunaomba utupe uzoefu wako na uelewa wako, ni kwa kiasi gani tumefanikiwa au na kwa kiasi gani haki za binadamu zinaendelea kuvunjwa Tanzania. Karibu.
Asante. Kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kwenye kuridhia mikataba ya kimataifa. Yaani hakuna mkataba ambao Tanzania haridhii. Hilo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini sisi ni nchi ambayo ni dualist state. Yaani ukiridhia ili ule mkataba ufanye kazi lazima uutungie sheria nyingine. Ni mikataba michache sana iliyotungiwa sheria au iliyokuwa domesticated, wengine wanapenda kutumia jina hilo. Hilo eneo tuko vizuri sana. Kwenye eneo la implementation ni majanga. Ni majanga kwa sababu gani? Kutetea haki za binadamu. Nimeona wakisema vyombo vya habari, nyie ni mashahidi. Vyombo vya habari wanapigiwa, mtu ukisema tu kwamba labda Mwabukusi nataka kufanya hivi, vyombo vya habari vinapigiwa simu, tusikuone karibu na Mwabukusi. Can you imagine? Mtu unaambiwa freedom of expression. Ukisoma article 13, kile kifungu cha E, kama sikosei, article 13 kwenye katiba yetu, kwa mfano nikupe mfano tu mzuri ili to be precisely, article 18 D na article 18 B ni majanga kwenye nchi hii. Mimi nikupe mfano mmoja. Mimi niliposikia tunaridhia intergovernmental agreement kati ya Dubai na Tanzania, nikafanya personal study, nitafute hichi kitu ni nini, inakuwaje bandari tunataka kuiweka. Nikausoma ule mkataba very constructive na kwa nia njema. Nikafanya comparative analysis na mikataba ya nchi zingine. Conclusion niliyo draw ni kwamba mtu aliyesaini mkataba ule kwa niaba ya Tanzania kulikuwa na mambo mawili. Aidha alikuwa haoni wala hasikii. Kwa hiyo alipewa tu akaambiwa weka mkono, akaondoka kurudi huku nchini. Au uliandikwa kwa lugha nyingine, labda Kifaransa ambacho hakijui au lugha ngumu, lakini ikaja kutafsiriwa kwa ile lugha, kwa sababu sio makosa technical ambayo una expect yatoke kwa mwanasheria with a name. Ni makosa ya makusudi ya mtu aliyoyafanya na kukabidhi rasilimali ya nchi Zote amekabidhi. Kwa sababu nimesikia juzi wanasema wamekabidhi chache, sio chache, ni zote. Na ndio maana nilisema if anybody anafikiri ile ni uongo, aje mimi tukutane, ni mchallenge face to face, wasifuate na bunduki. Siku zote nawaambia hivyo, don't take gun, just come with the law, I'll come with the fact. Tuta argue, nitakuonyesha namna tunavyo. Sasa ukigusa mambo ambayo serikali ina maslahi nayo, serikali haiamini haki za binadamu wala uhuru wa kutafuta habari. Badala ya kujibu hoja zako, wanaanza kukutafutia makosa makubwa. Mimi walianza kwanza wajaribu kutafuta fursa ya kuninyonga, wakasema waniite muhaini, wakanikamata, mkapiga kelele, wakaniachia. Niko under surveillance, siishi kwa raha. Mimi vitisho, it is order of the day, tutakuua. Lakini mimi nilimwambia mtu mmoja, binadamu mpumbavu ni yule anayeogopa kufa, lakini mwenye akili timamu anajua lazima atakufa tu. Hakuna anayependa kufa, lakini ni upumbavu kuogopa kifo. Uache kufanya mambo ya msingi kwa sababu someone is promising to kill you. Kwa hiyo nililoliona ni kwamba kwanza serikali haikubali na kutambua kwamba wananchi wana akili timamu and they can exercise rights zilizoko katika ibara ya 18 kuanzia kifungu cha A mpaka D, haiamini kabisa. Pili, serikali haiamini haki, changamoto, information, kutoa taarifa kwenye mambo muhimu yanayogusa jamii. Nitakupa mfano mchache. Licha kwamba tumeridhia mikataba yote ya kimataifa, serikali inaambiwa tuna sheria namba 5 na namba 6 za rasilimali za asili. Serikali haitaki kuweka mikataba 30 na iliyo wameficha kwenye kabati. Mali asili za nchi haiwekwi wazi. La mwisho, wiki mwezi sasa watu wanauliza yuko wapi makamu wa rais? Makamu wa rais sio mali ya serikali wala sio mali ya Chama cha Mapinduzi, ni mali ya Watanzania. Wana haki kwa mujibu wa ibara ya 18 D kuambiwa yuko wapi. Mpaka leo serikali haisemi. Sasa wote tunaona ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Sisi ndio tunaolipa kodi, sisi tunaolipa mishahara. Umuoni mtumishi eneo la kazi, ina maana utakuwa mwajiri mzembe kama huwezi kuhoji aliko mtumishi wako. Kwa hiyo nimejaribu kuonyesha eneo, na eneo la mwisho ambalo niliweke ni katika haki ya kumiliki ardhi kwa wazawa. Ardhi ndio potential, ndio mali ya msingi ambayo mzawa anabidi kulindwa nayo, licha ya kuwa na sheria, licha ya kuwa na katiba. Kwa sasa hakuna mahali Watanzania wana usalama na ardhi yao, kila sehemu ni kilio. Leo tunazungumza Loliondo, lakini kuna kijiji Misikitini pale Tanganyika, familia za watu 294, nyumba zimechomwa, chakula kimechomwa, watu wamefukuziwa porini. Nobody knows. Ukienda Mbozi pale kuna kijiji kinaitwa Ndolezi, watu wameenda kule ndani wanafukuza wananchi bila kuwalipa fidia, wanafukuziwa vichakani, eti lile jiwe liwekewe na wanyama. Mimi siku moja nikawaambia wale watu, kama hili jiwe lina faida walibebe wakakae nalo ofisini kwao. Lakini yote haya yanachangia kwa sababu gani? Katika haki ya kumiliki ardhi ni sehemu ambayo yenye changamoto kubwa, ambayo licha ya katiba kuwepo na sheria kuwepo, experience yangu imenionyesha serikali haiheshimu.
Asante sana.